Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari nzaliwa pia ambayo ni Zulula Sa ameshaitoa kwetu, nami naja kwenu katika lugha ya Kiswahili. Ni kitambo kidogo, ni karibu siku 7-8 muoni video yoyote. Nafikiri walio wengi walijiuliza Imani ameenda wapi, mbona video hazishuki? Tupo sambamba ndugu zangu, video zinakuja kama kawaida, maana kuna majukumu mengi ya neno, kuna majukumu mengine tu ya kifamilia, kuna majukumu mengi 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 mengi, lakini kila kitu kiko sawa. Kama jinsi mnavyoona, tema yetu ya siku ya leo ni malaika mkuu Rafaeli ni nani? Tunaenda kuongelea na kuzungumzia malaika huyu Mikaeli kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa na hasa hao wanaojiita kwamba ni Wakristo walio wengi zaidi sana wanafahamu zaidi aina mbalimbali aza majina kadhaa ya malaika ambao wataita malaika Mikaeli anajulikana sana, malaika Gabrieli naye pia anajulikana sana, lakini pia ndani ya Biblia utaona kwamba wanaandika kuhusiana na malaika, wanasema malaika wa Mwenyezi Mungu. Yes, malaika wa Mwenyezi Mungu aza malaika wa Bwana. Hayo mnaweza mkayasikia zaidi sana, lakini nje ya hayo majina mengine kuna malaika wengi, si ndio? Kuna makerubi, kuna viumbe vya kiroho vya kutosha zaidi sana katika ulimwengu wa kiroho, lakini majina hayajulikani. Walio wengi hawajui, wanajua tu haya majina ambayo nimetaja tu, lakini wengine hawajui. Sasa tunapoongelea kuhusiana na Rafaeli, walio wengi watajiuliza Rafaeli tena ndio nani tena hasa? Maana katika Agano Jipya huyu Rafaeli haongelewi, yaani malaika ambaye anaitwa Rafaeli, aidha malaika mkuu anayeitwa Rafaeli hajulikani, haongelewi zaidi sana, labda katika Agano la Kale, katika kitabu cha Tobit ndani zaidi sana katika vitabu vya nani vya Wakatoliki, ndio utapata Katoliki utapata kitabu hicho cha Tobit ambacho kipo, lakini kwenye vitabu vingine Tobit hauwezi ukapata. Kwa hiyo humo wameongelea kuhusiana na malaika huyo ambaye ni Rafaeli. Sasa walio wengi hawajui zaidi sana, lakini sisi hatumo katika hizo dini aidha hivyo vitabu vya dini. Sisi tutaingia kama kawaida katika Kalata Ndimsi, kitabu cha maajabu, kanuni iliyofunuliwa ya Biblia halisi ambayo ni Kalata Mbale, yaani mambo ya ndani zaidi sana kuhusiana na Kalata Mbale. Ndio hii Kalata Ndimsi ambayo tutaenda kutumia ili kuongea kuhusiana na huyu Rafaeli aliitwa nani katika jina lake halisi kabisa ndani ya lugha ya kwanza, ndani ya lugha ya Duala ambayo ni lugha asilia. Na lugha ya kwanza sio Kiebrania wala Kigiriki jinsi wanavyowaambia, kwa sababu Wagiriki hawakuwepo katika kipindi hicho, hata Waebrania hawakuwepo. Na kipindi ambacho kimepita niliwaonyesha kwamba Waebrania sio lugha na sio taifa, lakini Mwebrania ni mtu ambaye hana makao kamili, na aliyekuwa wa kwanza ni babu yake, aidha ni aliyekuwa wa kwanza kuitwa Mwebrania katika Biblia za kisasa ni Abrahamu, na hiyo imetokana na babu yake ambaye aliitwa Eberi. Kwa hiyo hatuko hapo ili kuonyesha namna gani mambo haya yalivyoanza, lakini tuko hapa katika lengo la kwenda kuambia kuhusiana na malaika mkuu Rafaeli ni nani. Tunaposema malaika mkuu, sio kwamba ni yeye tu ndiye malaika mkuu, bali ni wengi, yaani ni mmoja kati ya malaika wakuu. Lakini ndio maana tunatafsiri kama jinsi watu wengine wanavyotafsiri malaika mkuu, malaika mkuu, malaika mkuu, nasi pia tunasema malaika mkuu, lakini ambaye ni Rafaeli. Kama kawaida, mnajua kwamba mafundisho yetu huwa tunaongelea kuna vipengele mbalimbali. Kwa hiyo tunaingia kwanza katika kipengele cha kwanza ambacho kitasema kuonekana kwa kwanza kabisa kwa mara ya kwanza kwa Rafaeli katika hali inayoonekana. Kwa hiyo tutaenda kwanza kuangalia ni wakati gani ni mara yake ya kwanza kabisa huyu malaika mkuu ambaye anaitwa kwa jina la Rafaeli alipojidhihirisha, alipoonekana, alipotokea, alipoingia katika hali hii inayoonekana, dunia hii ambayo tunaona kila kitu. Ni lini aliingia? Kipindi hicho kilikuwa kipindi gani? Watu mpate kuelewa kwamba kuna roho za giza, kuna vitu ambazo zipo ambazo walio wengi hawajui hata majina yao. Ndio hicho kipengele cha kwanza ambacho tutaingia katika Kalata Ndimsi ndani ya kitabu cha Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 437. Na hapa ni wakati ambapo ilikuwa ni kabla ya gharika, Kabla ya mseto mkuu, kabla ya ujio wa demon katika hali hii inayoonekana, kabla ya ujio wa rangi zingine kuwepo, kuzaliwa katika hali inayoonekana, kabla ya malaika walioanguka kuja kutembea na wanawake na pia kuja kutembea na baadhi ya wanyama mamalia katika hali hii inayoonekana, tutaongea kuhusiana aweza kuonekana kwa mara ya kwanza kabisa kwa malaika Raphaeli, malaika mkuu Raphaeli katika hali hii inayoonekana. Ebotedi sura yake ya kwanza mstari wa 437 ambayo inasema, muda mrefu baada ya matukio haya, usiku mmoja mimi na mama yenu Muto. Huyu anayezungumza hapa, anayetuelezea hii taarifa hapa ni Moto mwenyewe, mtu wa kwanza ambaye ni mweusi. Tofauti sio huyu ambaye wataita kwamba ni Adamu waza Adama, huyu hajawahi kuwepo, bali ni historia ya Moto, mtu wa kwanza mweusi ambaye walichukua wakabadilisha, wakaunda wahusika kwa majina kama hayo, Adamu, Adama. Lakini mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni mtu mweusi na aliitwa kwa jina la Moto. Na ikiwa ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, na huyo mtu ikaonekana kwelikweli kwamba alikuwa ni mweusi, maana yake Mungu ni mweusi. Hilo linapenda kumaanisha hivyo. Tunaendelea na tema yetu. Kwa hiyo hapa ni wakati ambapo Moto mwenyewe anatuelezea kile kilichotendeka, na ni wakati gani huu ambapo roho hiyo ambayo ni Raphaeli alikuja kutokea katika kipindi hicho. Muda mrefu baada ya matukio haya, usiku mmoja, mimi na mama yenu Muto tulipokuwa tumekaa wakati wa mwezi mzima chini ya mbuyu Mutatedi na baadhi ya Bamululuma, yani malaika ndani ya mabano, mabaho kuna mabano yani ofanim, benoni musangisedi kuna mabano yani phoenix, bebute mudi yani makerubi, vile vile sunga kuna mabano Raphaeli. Kuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe ili tuende kuambia ni nini ambacho kinaendelea. Ndugu zangu, huyo ambaye wanamuita malaika mkuu Raphaeli, jina lake halisi katika lugha ya Duala anaitwa kwa jina la Sunga. Sunga maana yake ni kukomboa, kuokoa, yaani ni mtu ambaye anakuondoa kutoka katika mateso, mtu ambaye anakuondoa katika maumivu, mtu ambaye anakuondoa katika ujinga, kwa sababu ujinga pia unatibiwa na ujinga unatibiwa na ukweli. Kwa hiyo huyu anaitwa Sunga ambaye anakuja kuingilia kati ili kukuondoa katika hali ambayo unapitia, hali ya mateso, hali ya magonjwa, hali ambayo wewe mwenyewe unajua kwamba hapa hauna amani. Huyo anaitwa Sunga, na hiyo ndio maana yake, yani kukomboa, kukutoa katika mateso, kutoa katika hali hiyo, kutoa katika ugonjwa. Hayo mambo ndiyo yanayowakilisha hilo jina lake la Sunga. Ndiyo watakaye tafsiri wataita kwa jina la Mikaeli, Rafaeli kumrasi. Kwa hiyo Moto anasema kwamba wakati huo, yani kuna roho kadhaa ambazo zilimtokea yeye akiwa yeye na mke wake ambaye ni mama yetu sisi, ambaye ni Muto, mwanamke wa kwanza kabisa ambaye alikuwa ni mweusi pia, na si Eva aiza Awa aiza Eve, hapana, alikuwa mweusi, anaitwa Muto, kwa sababu kuna moto na Muto. Kwa hiyo watu waelewe hivyo. Sasa hapa ni kipindi ambacho Moto na Muto walitakiwa kunyakuliwa kwenda katika agizo kuu la vitu, kwa sababu Moto na Muto hawakufariki, tofauti na Biblia za kisasa ambapo wanasema kwamba Adamu alifariki akiwa na umri wa miaka 930. Sasa ikiwa Adamu alifariki, Eva yeye alifanya namna gani? Maana ndani ya Biblia hakuna sehemu ambapo wanasema kwamba Eva alifariki. Vivyo hivyo mkiangalia vizuri watawaambia Abeli alifariki, lakini hamtaona sehemu ambapo wanaandika kwamba Kaini alifariki. Na hizo ni historia ambazo mnatakiwa kuzielewa vizuri, kuzitambua vizuri. Na wanajua kwa nini hawakuweka kwamba Eva alifariki, kwa sababu wanajua katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20, kama sijakosea, wanasema kwamba Eva yeye ni mama wa walio hai. Sasa ikiwa Eva ni mama wa walio hai, namna yake, maana yake huyo mama hatakiwi kufariki, kwa sababu yeye akifariki wale wengine wote ambao walikuwa hai wote moja kwa moja automatically wao pia wanafariki. Na ndio maana hawakuweka kweli kweli kwamba huyu mwanamke ndani ya Biblia kwamba alifariki ndiyo, aidha hapana, Maana walielewa kwamba hapo wangelijipinga wao wenyewe. Lakini sisi tunawaambia hapa ni kwamba moto na mto, mwanaume na mwanamke wa kwanza, wao hawakufariki, bali walinyakuliwa wakaingia katika agizo kuu la vitu, kwa sababu walipata ile neema ya utakaso, yaani walipata ule msamaha. Sasa wakati wanapopata msamaha, na ndio maana tunaona Sunga anaingia pale. Sunga ambaye ni roho wa agizo kuu la vitu anaingia katikati pale katika lengo la kuwatoa katika yale mateso, kwa sababu yeye huo ndio wajibu wake. Maana walikuwa wameingia katika adhabu, sasa adhabu imeondolewa. Kwa hiyo wanatakiwa kupewa faraja, wanatakiwa kutolewa katika hiyo hali ya huzuni ili wapate kuingia katika agizo kuu la vitu. Ndio maana naye pia Sunga atakuwepo hapo. Benengudi ambaye wataita Gabrieli naye pia alikuwepo. Mene ndiye watakaita Mikaeli alikuwepo, na Mwaye ambaye wataita Urieli naye pia alikuwepo. Walitutokea. Mutatedi alituhutubia na kusema kuna nukta mbili, kwa sababu Mutatedi ndiye roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Mutatedi ndio watakayechukua, wataweka ndani ya vitabu vyao, watasema kwamba yeye ndio malaika wa Bwana, yeye ndiye sijui mwonekano unaoonekana wa Yehova Elohim El Shaddai. Sasa moto anaendelea kusema kwamba moto na mto hapa ni Mutatedi ndiye atakayeongea kile alichowaambia. Mutatedi alituhutubia na kusema moto na mto, mwanaume na mwanamke wa kipekee na jasiri, licha ya anguko bila hiari ambayo inahusishwa na dhabihu. Maana yake ni nini? Walio wengi wanaweza wakasoma hapa bila kuelewa. Mnajua kwamba nyote mnaweza mkasema kwamba Adamu alikula tunda, au Adamu alikosea, Adamu alitenda dhambi, Adamu, Adamu, Adamu. Lakini nawaambia kuna mafundisho ya hali ya juu ambayo yatakuja neno likiruhusu, ili mjue kwa nini huyu mnayeita Adamu alikula hilo tunda. Sio kwamba alikula kwa sababu alikuwa dhaifu, sio kwamba alikula kwa sababu alidanganywa. Hapana, alikula hilo tunda, anajua kwamba analikula na anajua matokeo yatakayotokea baada ya kula hilo tunda. Na ndio maana hapa wanawambia kwamba yani anguko hilo linahusiana na dhabihu, yani alijitoa kama sadaka. Lakini mafundisho yatakuja nayo likiruhusu, ili mwende kujua zaidi kiundani ni sadaka ya namna gani, kwa sababu sadaka zinakataliwa. Ndio maana tunagusia hapa dhabihu, na hiyo dhabihu ni ya namna gani? Kwa hiyo ndugu zangu, hii ni mara yake ya kwanza kabisa malaika huyo mkuu anayeitwa kwa jina la Sunga kujidhihirisha katika hali inayoonekana, wakati ambapo moto na mto walipotakiwa kunyakuliwa, naye pia alitakiwa kuwepo katika kipindi hicho. Hicho kilikuwa ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili kinahusu majina mengine ya Sunga, kwa sababu Sunga tunajua kwamba tayari tumeshamuona yeye ndiye ambaye watahita ni malaika mkuu Rafaeli, lakini yeye Sunga tena ana majina mengine, na kati ya hayo majina tutaenda kuwatambulisha jina lingine ambalo yeye anaitwa kwa wakati mwingine. Ndio maana tunaingia ndani ya kitabu cha Dubise. Dubse ndiye ambaye wataita kwa jina la Henoko. Yeye ni yule ambaye aliwahi kutembelewa na roho mbili ambao wataita malaika. Mmoja aliitwa kwa jina la Debangane na mwingine akaitwa kwa jina la Biedi. Walikuja wakamchukua, akatoka katika mwili wake akaingia katika roho, na hapo ndipo wakaanza kuona, wakaanza kumwonyesha uhalisia mbalimbali katika agizo kuu la vitu. Aliona mambo mengi yaliyopita, mambo yajayo na mambo yaliyopo, aliyaona na akayaandika ndani ya kitabu chake kabla ya kunyakuliwa kwake. Na hapa katika sura yake ya kwanza mstari wa 353 hadi 358 anasema hapa kwamba Dibangane na Biedi walinirudisha kwenye uhalisia usioelezeka, yaani kuna mabano, usiofikirika, kuna mkato, usiosomeka, tunafunga mabano, ambapo nilikuwa nimemuona Mutatedi. Kwa hiyo wanamwambia kwamba hapa ni wakati mwingine ambapo Dibangane na Biedi walimrudisha tena nani? Dubise katika uhalisia mwingine, huu uhalisia ambao hauwezi ukaeleza, hauwezi ukatoa hata tafsiri, hauwezi ukajua hata kuongelea, kwa sababu ni vigumu zaidi sana kutumia hata usemi wa mtu ili kuelezea huu uhalisia ambao ameuona, na ni wakati huu, ni sehemu hiyo ambapo aliwahi kumuona Mutatidi kwa mara ya kwanza tena. Naposema mara ya kwanza, yani ni sehemu hiyo pia alimuona Mutatidi, lakini kwa mara nyingine hii ya pili sasa ataeleza ni namna gani alivyomuona Mutatidi, kwa sababu wakati wa kwanza alimuona Mutatidi yuko chini, lakini wakati huu sasa kwenye mstari wa 354 anasema, lakini wakati huu nilimuona Mutatidi amesimama pale, pamoja naye umati wa Basangwa Tumba ambao wataitwa malaika wakuu waling'aa. Miongoni mwa Basangwa Tumba, yani malaika wakuu, nilimtambua Sangwa Tumba, yani malaika mkuu mwenye nguvu na wakutisha, anayejulikana kwa jina la Munganga, anayejulikana kwa jina la Munganga. Munganga ni nani? Munganga ni nani? Mstari wa 356, pia nilitambua Sangwa Tumba, yani malaika mkuu mwenye nguvu na wakutisha anayejulikana kwa jina la Mene, ambaye wataita kwa jina la Mikaeli. 357, ikiwa ni pamoja na Basangwa Tumba, yani malaika wakuu, Sunga, yani Rafaeli ambaye tumeona ambaye bado ni malaika mkuu Munganga katika kipengele chake kingine. Kuna mkato, alafu tunasimama ndani ya mkato wenyewe. Kwa hiyo wanapenda kuambia kwamba huyu malaika mkuu ambaye wataita kwa jina la Rafaeli, yaani anaitwa kwa jina, yeye jina lake ni Sunga, tena yeye ni jina lake lingine ambayo anaitwa Munganga. Munganga, yaani Sunga na Munganga ni mtu huyu mmoja, ni roho wa agizo kuu la vitu mmoja tu, lakini anajidhihirisha katika vipengele hivyo kulingana na hali ambayo imetokea na kile atakachokuja kukidhihirisha katika wakati wake, kwa sababu munganga katika lugha ya asili maana yake ni mponyaji, anayetibu. Nafikiri hata katika lugha zetu sisi watu wa Wase, watu wa Afrika walio wengi tunaita munganga, wengine wanaita munganga ni daktari, wengine wanaita munganga sijui wale ambao wanaofanya mambo ya kichawi, wanaita munganga kwa namna hiyo. Wengine, mimi mwenyewe baba yangu alikuwa anaitwa munganga kwa sababu baba yangu yeye alikuwa daktari ndani ya hospitali, kwa hiyo alikuwa anaitwa munganga. Kwa hiyo munganga katika lugha ya asili maana yake ni mponyaji, ni mtu anayeponya, yaani ni roho wa agizo kula vitu ambaye anaponya wakati mtu anapokuwa na ugonjwa. Ndio maana mtatambua hata ndani ya Kalata DMC kuna siri kubwa ambayo inawekwa. Mnaposoma ndani ya Biblia zenu wanasema kwamba kuna wakati fulani ambapo wagonjwa wote waliokuwa wagonjwa kabisa walikuwa wakisogea kwenye bwawa, sijui bwawa la maji, ili kwamba malaika mmoja apite pale, alafu yule atakayekuwa wa kwanza kuingia ndani alikuwa anaponywa ugonjwa wake, haujalishi ulikuwa ugonjwa wa namna gani, huyu mtu alikuwa anaponywa. Swali ambayo napenda kuwauliza, huyo malaika ambaye alikuwa anapita na kuyagusa hayo maji, alafu mtu anaingia wa kwanza na kutibiwa, aliitwa kwa jina gani? Alikuwa nani? Kalata DMC inatuelezea ukweli kuhusiana na hilo, lakini hiyo sio mada sasa. Kwa hiyo tunaona kwamba munganga katika lugha ya asili maana yake ni mponyaji, ni anayetibu, anayetakasa, anayeondoa mateso pia, kwa sababu sunga pia ni tumeona kwamba ni kukomboa, ni yeye mmoja, ni kukomboa, ni kuokoa, ni kutoa katika taabu pia. Sasa inategemea ni lini ambapo atakuja kwa kipengele cha munganga na lini atakuja kwa kipengele cha sunga, kwa sababu munganga na sunga maana yake anakuponya kwanza, alafu anakuokoa. Anapokuwa munganga, yani anakuponya, anakutoa katika ugonjwa ambao uko nao, katika matatizo, alafu anakuja kusunga, yani sunga anakuja sasa kukuokoa, anakutoa. Ingawa tunajua pia hata kukutibu pia ni kukuokoa kutokana na ugonjwa ambao labda ungekuangamiza. Yote ni hivyo. Kwa hiyo hayo ni majina ambayo yanaambatana tu, lakini ni katika kila kipengele anajidhihirisha kwa namna hiyo. Sasa kipengele cha tatu ndio tutaona sasa hiari ya munganga ambaye ni sunga. Maana walio wengi wanasema kwamba sijui malaika hawana hiari, yaani malaika hawako huru, wao ni watumwa wa Mwenyezi Mungu, wao ni watumwa wa Yehova Elohim El Shaddai Yahweh Adonai. Ndivyo walio wengi wanavyosema kwamba malaika wao hawana hiari, wao ni watumwa, hawawezi wakafanya tofauti na kile ambacho huyu Mwenyezi Mungu wao anachokisema. Lakini mimi niwaambie kitu fulani. Nyote mnajua kwamba kuna malaika walioanguka, si ndio? Shetani alianguka pia, ingawa yeye si malaika, ni kerubi, alianguka pia. Mnafikiri kwamba ikiwa malaika hawana hiari wangeanguka kweli kweli? Kinachofanya watu waanguke ni kwa sababu walitumia hiari yao, ndio maana wakaanguka. Lakini wasingelikuwa na hiari, wangeanza namna gani kuanguka? Wangelianza namna gani kuanguka? Bo, sasa wanasema kwamba hao sijui malaika wa Mungu huko mbinguni waliko, kwamba wao hawana hiari yoyote, na kwamba watu walio katika dunia hii, kwamba sisi watu tuko muhimu sana kuliko malaika. Hata malaika wanatutamani, malaika wanalia, wanasema wao afadhali sisi kuliko wao. Hivi kweli kweli ndani ya kichwa kuna kitu aiza namna gani? Hata mimi wakati nilipokuwa bado katika hizo takataka za ujinga, niliwahi kusikia mchungaji mmoja akitufundisha, akituhubiria hivi kusema kwamba sisi watu tulio duniani tuko muhimu sana kuliko malaika, kwa sababu hata malaika nao pia wanalia, wanapendelea hata wawe kama sisi, lakini haiwezekani kwao kwa sababu wao ni watumishi, watumwa. Sisi tuko muhimu sana kuliko malaika. Hai, huu ni ujinga kabisa mtu akiingia katika huu fahamu. Na kuna wengine ambao wanaenda mbali sana, wanasema kwamba hata kwamba malaika wao wanaosema malaika wa Mungu hawana Roho Mtakatifu. Hey! Namna gani mtu anaweza kafikiria kwamba mtu aliyezaliwa katika dunia hii, mtu amezaliwa katika dhambi, mtu amelelewa katika dhambi, mtu anaishi katika dhambi, anasema kwamba yeye ni muhimu zaidi kuliko malaika ambaye yeye aliumbwa huko mbinguni? Ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba yeye asiye na roho wa Bwana, yeye asiye na roho wa Bwana hawezi akamwona Bwana. Hawezi kumuona Bwana. Yaani walio safi, walio na moyo safi watamwona nani? Watamwona Bwana. Ndivyo maandiko pia yanasema. Sisi tulio katika hali inayoonekana hatumuoni huyu Bwana. Nyinyi mlio humo hamumuoni huyu Bwana kwa sababu hamuna moyo safi. Na wanaposema watamuona sio kwa sasa hivi, ni baadaye. Lakini wanawaambia kwamba wakati huyu wanayeita Yesu, wakati alipokuwa akizungumza na wanafunzi, wakamletea mtoto mmoja, akaanza kuelezea hivi na hivi, akasema kwamba malaika wa hao watoto sijui wanamuona Mungu kila wakati. Sasa ikiwa hao malaika hawana Roho Mtakatifu, kwamba wao sio muhimu kuliko watu walio katika dunia hii, namna gani wao wanaweza kumuona Mungu wakati watu wenyewe walio katika dunia hii hawana uwezo wa kwenda aweza wa kumuona Mungu mwenyewe? Mnaweza mkaelezea hayo namna gani? Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo watu wanaongea lakini hawajui ni nini wanachokiongea. Kwa hiyo nikupenda kuambia tu kwamba katika kupitapita ni kwamba malaika hawana haja ya Roho Mtakatifu kwa sababu wao wenyewe ni Roho Takatifu. Aha, hilo ndio mnatakiwa kuelewa. Hawana haja ya Roho Mtakatifu kwa sababu wao wenyewe ni Roho Takatifu. Kipengele cha tatu, kama jinsi nilivyosema, tunaweza kuona hiari ya munganga, hiari ya sunga, kwa sababu kuonyesha kwamba roho za giza kula vitu wana hiari pia, wanaweza wakaamua kile ambacho wanachokitaka, lakini wanachokiamua ni kulingana na ukweli, maana hawawezi wakaenda kinyume na ule ukweli ambao waliopata, uanzishwaji waliopokea. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Sangwa Bwame ambaye wataita Tobit, sura yake ya 6 mstari wa 1 hadi 2. Hapa anasema kwamba maombi yangu na ya Wonje yalikubaliwa. Kuna mkato. Huyu anayemzungumza hapa ni Sangwa Bwame ambaye wataita Tobiti, kwa sababu Sangwa Bwame alikuwa mgonjwa, alikuwa na matatizo ya macho, alikuwa ni kipofu kwa muda fulani, kwa sababu kuna kinyesi cha ndege ambacho kilimwingia macho akawa kipofu. Alijaribu kutibiwa, lakini kadiri alipokuwa akitibiwa, kadiri nani alienda kupoteza tena kuona kwake. Kwa hiyo akawa kipofu katika wakati huo, na akaingia katika maombi, akaanza kuomba ili kwamba apate kurejeshwa, ili kwamba apate kuona tena kama jinsi alivyokuwa akiona hapo awali. Ndio maana sasa maombi yake sasa yatapokelewa, na atakayepokea majibu maombi yake ndiye huyu ambaye anatuelezea hapa. Maombi yangu na ya Wonje. Huyu Wonje ndio nani pia? Kwa sababu hapa anaposema yeye na Wonje, lazima mjue Wonje ni nani. Wonje alikuwa ni mwanamke ambaye aliwahi Kuolewa na wanaume saba. Naposema kuolewa na wanaume saba, sio kwamba labda aliolewa nao kwa wakati mmoja kama jinsi wanavyosema Kifaransa la polyandrie, yani mwanamke ambaye anaolewa na wanaume zaidi ya mmoja. Hilo sio hivi. Yaani alikuwa akichumbiwa anapokuwa na mwanaume, wanapoenda kwenye chumba cha ndoa ili wakamilishe ndoa yao, mwanaume huyo kuna demon ambayo ilikuwa pale inakuja kumuua huyo mwanaume. Tena hivyo hivyo hadi wa saba. Hayo mambo yalitokea. Sasa naye pia aliingia katika maombi kuhusiana na hilo. Na upande mwingine sasa, yeye Sangwa Bwami naye pia alikuwa katika maombi kulingana na ugonjwa aliokuwa nao, kulingana na upofu ambao alikuwa nao. Sasa ndio maana akaingia katika maombi. Na upande mwingine huku Wonje naye pia anaomba. Sasa ndipo majibu yatatoka. Maombi yangu na ya Wonje yalikubaliwa na Munganga akatujibu. Kwa hiyo maombi walioyaomba yalienda kugusa, yalifungua yani mawimbi ya huyu Munganga. Munganga ambaye tunajua kwamba yeye ni mponyaji. Munganga ndiye anayetibu. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa hayo ndugu zangu. Kwa hiyo moja kwa moja nasema kwamba hayo maombi yao yakakubalika, yakasikilizwa na Munganga. Wakati huo huo, roho mwenye nguvu inayojulikana kwa jina la Sunga au Munganga, yani Rafaeli, ilidhihirika katika wakati uliopita ambao ni wakati wa sasa, ili kutuponya wote na kuondoa madoa meupe machoni mwangu ili niweze kuona tena. Kwa hiyo hapa wanatueleza kwamba ni Sangwa Bwam anayeeleza namna gani maombi yao yalivyosikilizwa nani na Munganga ambaye tena ni Sunga. Na lengo lilikuwa namna gani? Lengo lilikuwa ili kwamba wapate kupona. Sasa yeye anasema kwamba ni Munganga wakati yeye anapowajibu, sio kwamba anawajibu katika wakati huo huo. Yaani kwa huyo roho aliye ambaye ni Munganga, ni muda ambao tayari umeshapita kwake. Lakini kwa muda huo ni muda uliopo kwa nani? Kwa Sangwa Bwam kwa wakati huo pamoja na Wonje. Yaani maana yake ni kwamba roho anapokutokea, kwa mfano unasema malaika anakutokea leo, wewe unafikiri kwamba anakutokea leo. Leo ni leo ya kwako wewe, lakini kwake ni kitambo, ni muda uliopita tayari, kwa sababu wao hawako katika majira haya na nyakati ambayo sisi tunaishi. Lazima muelewe hayo mambo. Ndio maana wewe unayejiita kwamba Mkristo, tuseme kwa mfano, wakati unapoomba unafikiri unaomba Mungu wako, Mungu nisaidie, nisaidie. Mungu anapokusaidia usifikiri kwamba amekusaidia kwa sababu umeomba, ni kwa sababu tayari alikuwa tayari ameshakusaidia. Ndio maana sasa kwa wakati wako ni muda ambao unaomba unapata majibu, lakini majibu ambayo umeomba, maombi yako uliyoyaomba yalikuwa tayari ameshajibiwa kwa wakati uliopita, lakini kwako ulikuwa bado hujafika. Ila sijamaanisha kwamba ukiomba Mungu wako huko kwamba atakujibu. No, hakuna, kwa sababu huyo Mungu ambao unaomba ni wa uongo, hajawahi kuwepo, ni demon ambazo ziko nyumba. Tunaendelea sasa. Hapa nasema Munganga pia alitakiwa kumwokoa Wonje binti wa Epaka kutoka kwa demon ya kutisha Ededa Bobe na kumpa Nyengene mwanangu awe mke. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kilitokea, ili kwamba yani Munganga alitokea katika lengo la kumponya yeye Sangwa Bwam, lakini pia kumponya Wonje ambaye ni binti wa Epaka, ili kwamba baadaye huyo binti wa Epaka atakuwa sasa mkwe, yani mkwe wa nani? Wa Sangwa Bwam, kwa sababu kijana wa Sangwa Bwam ndiye atakayeenda kumuoa huyo Wonje baadaye, na huyo kijana wa Sangwa Bwam anaitwa kwa jina la Nyengene. Hivi ndivyo anavyotuelezea yeye Sangwa Bwam ambaye wataita Tobit. Kitabu cha Tobit 18 sura yake ya 18 mstari wa 13 hadi 18 inasema, jueni kwamba ulipoomba, kuna mkato Sangwa Bwam, na kwamba Wonje aliomba upande wake, ni mimi niliyepokea maombi yenu, tuliona mateso yako ulipozika wafu. Hivi ndivyo anavyoambiwa. Hii pia ndio sababu nilijidhihirisha, kuna mabano, muda uliopita ambao ni muda wako sasa, ili kukuponya wewe na Wonje binti mkwe wako. Mimi ni Munganga mmoja wa Basangwa Tumba, yani malaika wakuu. Mimi Sangwa Bwam na mwanangu Nyengene tuliguswa sana na kujawa na woga, tulinamisha vipaji vya nyuso zetu chini, si kwa kumwabudu, hapana. Msiogope, mlinzi alituambia, iweni na amani, mshukuruni Titeh nyakati zote. Nilipokuwa pamoja nanyi pia ilinitegemea mimi, ndivyo anavyosema, kulingana na hiari ya asili tuliyopewa sisi kutenda na ukuu wote, kuna mabano, Mbali na Tete hakuna chochote kati ya vyote vilivyopo au visivyokuwepo ambacho ni zaidi ya ukuu wote. Tunafunga mabano. Kila mara na wakati wowote na enzi kulingana na neno. Lakini ni Tete ambaye mnatakiwa kushukuru na kusifu kila siku ya uwepo wenu. Maana yake nini? Maana yake wakati ambapo Munganga ambaye ni Sunga tena atakapokuja, alitumia hiari yake ili kwamba apate kufanya nini? Aje kuwaponya Sangwa Bwam pamoja na Wonje. Kwa hiyo ni hiari yake ili kupenda kuwaonyesha kwamba wao pia wana hiari, tofauti na gisi watu wanavyosema, tofauti na vitabu wanavyovileta kusema kwamba malaika hawana hiari. Hapana, hapana. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo lilipenda kudhibitisha kwamba hata roho za agizo kula vitu wana hiari na sio watumwa kama vitabu vya dini vinavyosema. Kipengele cha nne ni Munganga wakati wa ujio wa Jokisabe. Ina maana kwamba hata Munganga pia alikuwepo katika vipindi tofauti tofauti vya uwepo wa Jokisabe ambaye ni Kudumanemula katika hali hii inayoonekana. Akiwa mtoto nani Munganga alikuwepo, akiwa kijana aliwahi kufika, hata wakati wa kuondoka kwake yeye Munganga ambaye ni Sunga aliwahi kuwepo. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 17 mstari wa 2 hadi 3 inasema, wakati wa tohara ya mtoto, hapo ni Jokisabe atakayetahiriwa, Mutateji na bamuloloma mbalimbali, yani malaika, Mabaho yani Ofanemu, Benone Musangisedi yani Phoenix, Bebute Mudi yani makerubi, pamoja na Sunga ambaye wataita Rafaeli, Aiza Munganga Benengudi ambaye ni Gabriel, Mene ambaye wataita Mikaeli, ikiwa ni pamoja na roho msimamizi wa uzazi na roho msimamizi wa utangulizi katika hali inayoonekana. Walizunguka chumba tulichokuwa na mtoto. Na hapo nikamuita Kudumanemula. Anayeongea hapa ni Eyume ambaye ni mama wa Kristo anayehadisia hili. Na hapo nikamuita Kudumanemula kutoka kwa maana iliyofichika ya ishara za unabii na Jokisabe, kuna mabano, upako, kuwekwa wakfu, tunafunga mabano, kutoka kwa maana inayoonekana ya ishara za kinabii. Hili ndilo jina ambalo Benengudi ambaye wataita Gabriel alinipa mimi Eyume kabla sijashika mimba, kabla ajawa mjamzito. Hilo ndio jina ambalo alipewa na Benengudi. Kitabu cha Kudumanemula, hapo tayari tunaona kwamba tayari Sunga ambaye ni munganga naye pia alikuwepo wakati ambapo mtoto anatairiwa, yani Jokisabe akiwa mtoto, akiwa mchanga, anapata alama, ishara ya tohara. Kudumanemula sura yake ya 18 mstari wa 19, mstari wa 15 inasema hivi: wakati wa ujana wake wote pia, ujana wa nani? Wa Jokisabe, wa Kudumanemula, Mutatedi, kuna mabano, kuna mkato, Sunga ambaye tena ni munganga ambaye wataita Rafaeli, Benengudi yani Gabrieli, Mene yani Mikaeli na Mwaye ambaye wataita Urieli, walimwanzisha katika maarifa kubwa sana, maarifa yaliyokatazwa na katika siri za mambo yaliyofichika, kiasi kwamba katika umri wa miaka 12 aliwavuruga viongozi wakuu wote wa wasioanzishwa. Kwa hiyo hata wakati ambapo uanzishwaji wa Jokisabe ulipoanza kufanyika, Sunga alikuwepo, yeye ambaye ni munganga alikuwepo wakati ambapo Jokisabe anapoanzishwa, yaani naye pia alimwanzisha Jokisabe. Sasa baada ya hapo tena katika kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 19 mstari wa 15 hadi 16, hapa ni wakati ambapo Jongwane ambaye wataita Yohana atamweka sasa wakfu, atamweka Jokisabe wakfu, ambapo nasema hivyo nguvu na utawala wa kifalme pia uliwekwa kiroho mikononi mwangu. Kuna mabano, neno lilifanyika mwili. Wakati huo huo Mutatedi Sunga ambaye wataita Rafaeli, Benengudi ambaye ni Gabriel, Mene ambaye wataita Mikaeli na Mwaye yani Urieli walizielekeza mbingu zinazoonekana na kushuka. Mangamba yani bahari ya kwanza yenye giza yenye kivuli ilikuwa chini ya miguu yao. Kulikuwa na giza nene chini ya miguu yao, walishuka na kunizunguka. Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba Mnapoangalia ndani ya Biblia za kisasa wanasema kwamba tunajua kwamba Yohana Mbatizaji alikuwa akibatiza watu ili kuwatayarisha ili waingie katika toba, yani waende, yani ubatizo wa Yohana ulikuwa wa kuwaelekeza watu waende kwenye toba, lakini watawaambia kwamba Yohana Mbatizaji alimbatiza Yesu ndani ya maji. Sasa swali ambalo linaulizwa, huyo Yesu alikuwa na dhambi gani ili aende kubatizwa? Maana ubatizo wa Yohana ulikuwa wa ondoleo la dhambi, na ikiwa alibatizwa na mnakubali kwamba alibatizwa kwelikweli ndani ya maji, ina maana kwamba huyo Yesu alikuwa na dhambi. Kitabu cha Kudumanemula sura yake 22 mstari wa 8 hadi 11 nasema, akiondoka mahali hapo pamoja nasi wanafunzi wake, yani akiondoka mahali hapo pamoja nasi, kuna mkato wanafunzi wake, yani nasi wanafunzi wake, Jokisabe akaenda nyumbani kwangu mimi Dale. Dale ndio watakaita Petro, Kefa, Pierre, Peter. Hii ilitokea usiku. Mama mkwe wangu mimi Dale aliyejulikana kwa jina la Milakisan, kuna mabano maana yake aliyesamehewa, alikuwa na homa kali, na mke wangu, kuna mabano, mwanamke mweusi asiyeanzishwa aliyeneemiwa, tunafunga mabano, aliyejulikana kwa jina la Dolotiki, kuna mabano, yani mrembo wa samani, alimwomba Jokisabe aingilie kati kwa niaba yake. Ina maana kwamba baada ya hapo Jokisabe alijielekeza akaenda kwake Dale, na Dale alikuwa na mke wake ambaye aliitwa Dolotiki, lakini pia mama mkwe wake alikuwepo hapo nyumbani, lakini alikuwa mgonjwa, alikuwa na homa, na hiyo homa haikutokana tu na homa ya kawaida, bali nyuma kulikuwa demon ambayo ni ya homa. Sasa ndipo mke wa Dale akaomba Jokisabe ikiwa anaweza akasaidia ili mama yake apate kupona. Kisha akasimama karibu naye, huyo aliyesimama karibu naye ni Jokisabe, akaiamuru ile demon ya homa na homa ikamwacha, kuna mabano, chini ya mtazamo wa kutoboa wa mlinzi munganga. Oh, loba, tunafunga mabano. Na mara akainuka akatuandalia chakula na vinywaji. Kwa hiyo wakati huo ambapo Jokisabe anafukuza hiyo demon ambayo imemfanya huyu mwanamke, huyu mama mkwe wa Dale kupata kuwa mgonjwa, Sunga ambaye ni munganga, mtazamo wako ulikuwa pale, kwa sababu wakati ambapo Jokisabe alipokuwa akianzishwa, munganga pia alikuwepo. Kwa hiyo kuna muungano, kuna vitu ambavyo Jokisabe atafanya ambavyo vitashika mawimbi moja kwa moja ya munganga, naye munganga atakuwepo kwa sababu ni swala la uponyaji, yeye lazima atakuwepo pale. Munganga aiza Sunga. Usiku huo huo watu wote waliojulikana kuwa na wagonjwa wenye magonjwa mbalimbali wakawaleta kwake. Jokisabe alimponya kila mmoja wao kwa kuwawekea mikono kiroho. Kuna mabano, chini ya mtazamo wa kutoboa wa munganga mlinzi, tunafunga mabano. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilitendeka wakati huo akiwa kwake Dale. Sasa baada ya hapo Jokisabe akaondoka, sasa akaingia katika agizo kula vitu na kuendelea. Mama yake ambaye ni Eyume alibaki, mama yake alikuwepo akabaki, lakini wakati huu ambao tunasoma ile andiko alikuwa tayari ameshakuwa na umri ambao umeendelea sana Eyume. Na hapa ni katika kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 63 mstari wa 2, aiza wa pili, kumradhi 63 mstari wa pili inasema hivi: mimi Eyume niliona kiroho safari yangu kuelekea hali isiyoonekana kabla haijafanyika. Yaani Eyume anawaambia kwamba kabla ya kunyakuliwa, ya kuondoka, yeye mwenyewe aliona kwanza safari yake jinsi itakavyotendeka, jinsi atakavyoenda, vyote aliona kabla hajanyakuliwa. Hivyo usiku mmoja mimi Eyume nilijipata peke yangu katika chumba changu, kuna mabano, kwa sababu Kolaita ambaye wataita Yusufu hakuwa nami chumbani, tunafunga mabano, nikiwa na umri mkubwa sana. Kisha Bamuloloma Bakombedi, yani malaika walinzi wangu, na vile vile Sunga ambaye wataita nani? Wataita tena Munganga ambaye ni Rafael, Benengudi Gabriel, na Mwaye, yani ambao wataita Uriel, wakanitokea na kusema, Eyume, mwanamke wa kipekee na jasiri, umetimiza kazi yako kikamilifu katika hali inayoonekana. Kwa hiyo hii ni mionekano mbalimbali ya wakati gani ambapo Sunga aiza Munganga alipojidhihirisha katika hali hii inayoonekana. Hii ndiyo historia ya Munganga ambaye tena wataita aiza ataitwa kwa jina la Sunga alipojidhihirisha mara kadhaa Katika hali inayoonekana, katika lengo la kuponya, katika lengo la kutoa mateso, katika lengo la kumkomboa yule ambaye anatakiwa kukombolewa katika hali ambayo anapitia, ndugu zangu. Kwa hiyo Sunga ambaye ni munganga tena ni mmoja kati ya malaika wakuu wa agizo kuu la vitu. Yeye ni Sangwatumba ambayo tunaita malaika mkuu jinsi wanavyosema, lakini pia ni mlinzi, ni katika kitengo tena cha mlinzi. Ni hayo, na hiyo ndio historia ambayo ni ya Sunga Loba, anaendelea kujitukuza.